Pengine nikikuguza utuwie radhi, but because this is the fact. Nimeprepare na Kiingereza, na because of time, let me go through using the English language. Kama wewe uko na mtoto na huyo mtoto hajafikisha miaka 12, tafadhali sikiza. Hata kama wewe uko na mjukuu hajafikisha miaka 12, tafadhali sikiza. Recent technologies and industrial developments have made it possible for almost all families to accept the latest communication methods, especially on telephone communication. Long gone are landlines, especially at homes, all having been replaced by mobile phones. These phones function by electromagnetic waves, which are not visible by our naked eyes. We call them the blue light. The mobile phones have taken families by storm, especially young children. And gone are the days you could see children playing outside in the fields, as they now play on mobile phones, which are having devastating effects on their young bodies, eyes, brains, and bones. Some of these effects are listed below. Parents should therefore take note and exercise utmost care. Please, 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 parents, stop silencing or pleasing your child by giving them mobile phones. They are dangerous to all of us, but more so to children. 1, sleep disturbance. The blue light emitted by the devices can disrupt the production of melatonin, a hormone that regulates sleep. Constant exposure to screens before bedtime can interfere with the natural sleep-wake-up cycle, making it challenging for children to fall asleep. This can lead to daytime drowsiness, affecting their mood, cognitive abilities, etc., etc. Second, eye strain and vision problem. Prolonged period of staring at small screens can lead to eye fatigue and discomfort. Blue light from the device can cause digital strain, resulting in dry eyes, blurred vision, and headaches. It also results to risk of myopia or potentially having long-term implication for their vision. Third, increased risk of radiation exposure. Mobile phones emit radio frequency radiation, which has raised concern about potential health risks, particularly for children. The developing brains and bodies and bones for children are more at risk than for adults. Negative impacts on cognitive development. Excessive mobile phone use can negatively affect all of us, the cognitive development of children and even adults. It can affect their exploration, creativity, and problem-solving opportunities. It affects their ability to engage in imaginable play, which is also crucial for their brain development. It diminishes their concentration, memory, and overall cognitive abilities. Another problem, impaired social skills and communication abilities. Mobile phones have transformed how we communicate, but this can negatively affect children. It affects their abilities to engage on face-to-face conversations, interpret nonverbal clues, and develop empathy. This may lead to children becoming over-reliant on virtual interaction, leading to decline in their social skills and ability to form meaningful relationships. Mnaweza kumbuka siku hizi ni mobile, ni text message, si ndio? Zamani tulikuwa tunaandika barua and you could take time to write a letter, other than now we write SMSs or emails. Poor academic performance and decreased focus. Constant streams of notifications, social media updates, access to games and cartoons can divert their attention, like studying and doing homework.
This can lead to reduced focus, diminished productivity, and ultimately decline in academic performance. Kufanya homework ni boring. Kucheza na simu ni exciting. Kwa hivyo mtoto anamaliza haraka haraka homework ndio akimbia akacheze na simu. Increased risk of cyberbullying and online predators. Children may, without knowledge, share some vital information on the gadgets or engage in risky online behavior while using mobile phones. The other one is physical health issues and sedentary lifestyle. Successive screen time leaves less room for physical activities, promoting sedentary life, leading to obesity, cardiovascular diseases, and skeletal problems. Risk of tumors. Various studies show that excessive use of mobile phones can expose one to tumors, all types of tumors due to radiation. Addiction. Mobile phones can be addictive, but mostly to children and young minds. Social media and other applications can create a bond that is hard to break. Exposure to inappropriate content. This can lead to a lasting impact on children, shaping their attitudes and behavior in undesirable ways. Increased stress level. Radiation can cause damage to brain cells and may increase the risk of brain cancer. Mobile phones produce electromagnetic radiation which can penetrate the human body and reach the brain. Neck and back pain. Long-term holding of the phone, especially for young bones that have not fully developed, can cause neck and back pain due to poor posture or the weight of the phone itself. Accidents. Using mobile phones while walking can cause accidents. Some children may forget that they have items boiling in the kitchen, or even adults do the same, and this can cause fires. Distraction caused by mobile phones can impair judgment and reaction time, which can lead to accidents. Even more adults, when we are driving and using mobile phones, it is sometimes becomes fatal. Conclusion. Kids who get smartphones early in life become adults with worse mental health. They are more likely to experience poorer mental health than kids who have not been exposed to mobile phones. So please, parents, teachers, the society at large should minimize the time children spend with mobile phones. They should not, and the word is should not, use mobile phones as toys to please their children. Hii information nimeitafuta sana kwa so many places so that at least it can help us parents, as grandparents, to raise a family that is stable and that is healthy. Thank you.
Tupigie Bwana Gikaru makofi mazuri. Mimi sitauliza kama mmesikia, mimi nitasema nimesikia. Asante sana Bwana Gikaru. Nimesikia hiyo ujumbe, ni kwa sababu inanihusu sana. Bwana asifiwe. Ni wakati wa matangazo.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika kanisa hili. Mjisikie mkiwa pahali panapopastahili, na ningetaka kuchukua nafasi hii kukaribisha wageni. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, ningetaka kuona kwa ishara ya mkono ili tukaweza kukukaribisha. Tuko na mgeni miongoni mwetu. Tunao wageni. Nafikiria sisi wote ni wenyeji, tujipigie makofi. Tuko na radhi ya Elder Beatrice ambaye ameenda pale PCEA Mangu Beraka Parish. Kuna mkutano wa wanarika wa parish saa 8, na pia tuko na radhi ya mchungaji wetu ambaye pia ako pale PCEA Munyaka, na Elder Ferista mwenye hajisikii vizuri, na wengine ambao wako Nairobi kwa shughuli za kikazi, Elder Gideon na Elder Benson. Ibada ya kwanza leo iliongozwa na kikundi cha Evangelism. Ibada ya pili ilikuwa inafaa kuongozwa na Church School. Ijayo Jumapili, ibada zote mbili zitakuwa zikiongozwa na kikundi cha Christian Education ambao wiki yao inaanza siku ya kesho. Wiki ya Christian Education inaanza siku ya kesho na theme yao inatoka katika kitabu cha Nehemiah 8 mstari wa 8. Wako na theme inasema "Rekindled for service, rooted in the word and rooted for the world." Kesho watapatana hapa kanisani ili wakaweza ku launch theme yao, na wanazidi kuwaalika ya kwamba mkazidi kuwashikilia. Pale nje wako na vitu kadhaa ambazo watakuwa wakiziuza ili wakaweza kupata fedha ambazo zitawasaidia katika ratiba zao za mwaka. So tuzidi kuwaombea na kuwashikilia. Kufuatia hayo, kikundi officials wote wa Christian Education wanaulizwa waweze kupatana baada ya ibada hii. Tunazidi kuwakumbusha ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 3 tutakuwa na siku ya vikundi hivi vitatu: kikundi cha wanarika, kikundi cha watoto wetu na kikundi cha Christian Education. Vikundi hizi tatu ziko na budget ya 800,000 na tunazidi kuwashikilia. Kwa hivyo watakuwa na siku yao tarehe 9. Hii ni kumaanisha ya kwamba hata kama Christian Education wanakuwa na wiki yao leo, kuanzia kesho, siku ya kutafuta fedha za kushikilia kazi yao itakuwa mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 3. Kwa hivyo members tunazidi kuwaomba tukaweza kuwashikilia, na kama bajeti yao ni 800,000, nilikuwa napiga hesabu naona ya kwamba members kanisa hili tuko karibu 300. Kwa hivyo kila member akikuja na shilingi zisizo pungua 3,000 tutaweza kuwashikilia vyema siku hiyo ya tarehe 9. Tunazidi kuwajulisha kwamba pastoral classes registration inaendelea. Tunajua kwamba tumekuwa tukipokea watu wengi katika kanisa hili ambao wametoka madhehebu tofauti na ambao wangetaka kuingia katika hili kanisa. Kwa hivyo tunaomba wajiandikishe na their elders, na pia kunao wanataka kubatiziwa watoto wao, pia wazidi kujiandikisha. Mtajulishwa baadaye siku ambayo mtaweza kuona wazee wa kanisa. Wanarika wanaendelea pale nje na car wash, wakizidi kutafuta pesa za kushikilia mahitaji yao na za kuja kusimama nazo tarehe 9 mwezi wa 3, tuzidi kuwashikilia. Kutoka kitengo cha wanadada, fellowship ya wanadada wote itakuweko on Wednesday na itakuwa ikiongozwa na Baraka District, na pia wamama wote wa guild wanaarifiwa ya kwamba Jumapili ijayo waje tayari kubaki baada ya ibada ya pili. Tumekuwa na kipindi cha kuweza kutransition watoto wa brigade into youthhood, na hiyo semina inaendelea pale katika darasa la brigade, na ninataka kutaja majina haya maana Jumapili ijayo tutakuwa na hicho kipindi cha transition hawa watoto kutoka brigade ili wakaweza kuingia katika kitengo cha wanarika. Kwa hivyo nikitaja jina, kama wewe ni mzazi wa hawa watoto, tafadhali utaweza kuwaruhusu waweze kuenda pale katika darasa la brigade, na ndiposa Jumapili wakaweza kuweza kuingizwa katika kikundi cha wanarika. Nitataja haya majina kwa kifupi: Ezekiel Ogutu, Alex Mwihu, Alan Kanyi, Joan Wanjiru, Tony Otieno, Jedida Kori, Sharin Marion, Dominic Origi, Malcolm Wachira, Gren Rusweti, Sandra Migwi, Helen Macharia, Tracy Njeri, Felix Njoroge, Jennifer Maina, Recho Wamboi, Maureen Mweru, Ian Juguna, Gloria Wanjiku, Catherine Mwangi, Quinta Ndegwa, Blessing Maingi, Lavin na Elvis Ngori. Jinsi nimewajulisha, kutakuwa na mkutano wa wanarika pale Mangu Parish, Mangu Church, Baraka Parish, pale saa 8. Kwa hivyo wanarika wote wanaulizwa baada ya ibada hii watabaki pale ili wakaweza kuandamana kuelekea pale katika mkutano huo. District Fellowship ifuatavyo: London District watakutana kwa Deacon Ruth baada ya ibada hii. Olivine watakutana kwa Rita Stanley on Friday saa 11. Medical District watakutana Jumapili ijayo kwa Mr. and Mrs. Francis Ndungu. Jerusalem District watakutana baada ya ibada ya pili pale kwa Lilian. Section 58 kwa Judith Mushina leo saa 8. Crater District kwa Wanjiru Wambogo on Tuesday 5 p.m. Baraka District kwa Sarah Mwangi baada ya ibada hii ya pili. Matoleo ya Jumapili iliyopita ni ifuatavyo. Medical District, kama mtu amepata simu ambayo sio yake, tafadhali ipeane kwa ushers. Bwana awabariki, ibada inaendelea.
Thank you, Elder, kwa sababu ya kututangazia vizuri. Ni wakati wa matoleo na tutaanza na tithes. Watu wenye wako na tithes wakuje waombewe and then tuende kwa hiyo offering ya ingine ya kawaida.
Tutasimama sisi kwa sababu hata hii ni sadaka inayotolewa Mungu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuwasema ni asanti Mfalme kwa sababu ya wakati huu Mungu wetu. Tuwasema ni asanti kwa sababu mmetuleta katika nyumba yako Mungu wetu. Ni asanti Mungu kwa sababu ya hawa watumishi wao wametoa fungu lao la kumi Mungu wetu. Wabariki mahali popote wametoa Mungu, wakapata mingi ya kujisaidia na kutolea. Bariki kazi yao Mungu wetu. Pahali yoyote hii fungu la kumi limetoka Mungu wetu, ibariki na uwatende mema. Waachilia mkononi mwako hata kazi ambayo itafanya Mungu ikaweza kukua ya kutukuza jina lako, kwa sababu wewe ni mwema. Waachilia mkononi mwako, uwabariki na watende mema. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Indeed,
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asanti Mungu wetu kwa sababu wewe huchoki na kuitwa na wana wako. Twasema ni asanti Mungu kwa sababu ya siku ya leo ulituleta kila mmoja katika hii nyumba yako Mungu, tukaweza kubarikiwa na neno lako. Na wakati huu Mungu wetu, watu wako wamekutolea sadaka ili kazi yako ikaweza kuendelea, kwa sababu haiwezi endelea bila pesa Mungu wetu. Twakushukuru, twainua jina lako, twabarikisha kila mmoja ambaye ametoa kwa sababu ya kazi yako. Mbariki pahali popote ametoa hizi Mungu wetu, ukambariki na nyingi ya kujisaidia na kutolea Mungu wetu. Twajua ya kwamba iko wengine walitaka kutoa na hawana chochote Mungu. Wabariki siku nyingine wakija katika nyumba yako Mungu, wakapata ya kujisaidia na ya kutolea. Twasema ni asante kwa sababu umesema ya kwamba sisi na vitu vyetu sisi ni watu wako. Tusaidie Mungu wakati tunakutolea, na wewe ukaweza kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Twajiachilia mkononi mwako Mungu, utubariki na utute.